Taasisi ya Al Wadood imewadhamini masomo zaidi ya watoto yatima 100 katika skuli ya Laureate kisiwani Pemba. Sheikh Hasef ana taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya kufunga mkataba na skuli hiyo, mwenyekiti wa jumuiya ya Al Wadood Sheikh Abdul Kadir Jahrani amesema kila mmoja kwa nafasi yake ana wajibu mkubwa wa kuwasaidia watoto mayatima ili kuona wanapata haki zao za msingi ikiwemo elimu.
Kwa hiyo ni jambo la kihistoria ambalo limetokea kupitia taasisi yetu ya Al Wadood na kupitia mimi mwenyewe nafsi yangu na kwa wenzangu wote ambao wako nyuma yetu katika kusimamia kuhakikisha kwamba mayatima wanasaidiwa kwa njia moja mpaka ya pili.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa diaspora nchini Oman Shemsa Alemki na mwenyekiti wa jumuiya hiyo kutoka Tanzania Suleiman Musa Yusuf wameziomba taasisi nyingine kujitokeza katika kuwasaidia watoto hao.
Vile vile tunaomba wadau wengine ambao wana uwezo tushirikiane kwa pamoja, tuendelee kila siku tuwe na moyo huu huu wa kuwasaidia wenzetu ambao wanatuhitajia.
Tusaidiane kwa namna yoyote ambayo inawezekana, kifikra, kimawazo, kifedha, kuhakikisha kwamba jamii zetu zinaendelea kuishi katika mustawa ambao unastahiki tuweze kuishi kutokana na hali zetu.
Wakitoa shukrani kwa jumuiya hiyo, wazazi, walezi pamoja na watoto wao wameshukuru taasisi hiyo kwa kuamua kuwasaidia mambo mbalimbali ya kimaendeleo ikiwemo elimu.
Tunashukuru sana wafadhili aliotupatia ya kuja skuli hii, na mimi nitasoma vizuri na Mungu akinijalia nitapasi ili nije niwasaidie wenzangu.
Tunatoa shukrani za dhati kwa hawa waliojitokeza kutusaidia, na pia tunaomba kwa majumuiya wengine ikiwa wajitokeze waweze kuungana na wenzi wao wazidi kutusaidia.
Katika hafla hiyo, viongozi hao walipata nafasi ya kujumuika na chakula cha mchana kwa watoto hao pamoja na wazee wao. Sheikh Asef, ZBC.